Baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya TP Mazembe kumalizika na kufanikiwa kutoka uwanjani, maana kulikuwa kuna mechi na kuna baada ya mechi. Bwana Jesca Manji nimekutana naye hapa maeneo ya cafeteria. Jesca, habari yako ndugu yangu?
Habari ni mbaya.
Kwanza pole kwa kilichotukuta, na unakiongelea vipi?
Mimi kinachoniumiza sana, si wabongo tumekuwa wanyonge. Tumekuwa wanyonge kwa sababu gani? Nchi yetu tunapokea wageni, tunawakumbatia. Lakini kwa kadhaa ambayo leo tumeipata hapa Lubumbashi Kongo, sina viatu. Sina viatu. Nimepolwa viatu. Ni nchi ya kipu, ni sehemu ambayo sijaitegemea. Tanzania tunakuja tunawakumbatia. Tunaona kama ni Mungu mtu. Nasema hivi, Watanzania tupunguze kukumbatia hawa watu wa nje ya nchi, kwa sababu wanatuonea vurugu. Nimeibiwa hela senti 5 sina. Tumepigwa mawe, basi limepasuliwa. Tunarudi nyumbani. Tupunguze unyonge. Simba Yanga tuamke, yani wakija nyumbani tusiwakumbatie. Hawa ni maadui, sio watu wazuri, wana roho mbaya. Wana roho mbaya. Yaani wana roho mbaya. Askari wenyewe wametupiga vibaya mno.
Jesca, pole sana kwa kilichokukuta, ndo changamoto ya mpira. We mwenyewe ni shahidi, nimeibiwa dola zangu pale baada ya mechi kuisha. Lakini hatuna budi kuichukua kama homework. Siku zote wanasemaga the last mistake is the best teacher. Tunaichukua hii kama funzo kwenda kwenye mchezo wetu wa nyumbani. Hatutakuwa na roho ya huruma tena, hatutaacha ile tabia ya kukumbatia.
Sisi Watanzania kutoka uwanjani kunyosha mikono juu kama tumetekwa sisi. Alafu kule wamekaa wanasugua, yani mama saluni wametambaa wanasugua kucha wao. Wanazalisha hadi kule wa Tanzania, tunawaangalia tunawachekea tu. Hii haijaisha mpaka iishe kwa si mashabiki. Watakuja kwa Mkapa. Tulivyofanywa sio sawa. Tuishi kwa upendo, maana wao kwetu wanakaa vizuri. Kwa nini huku wanatunyanyasa kwao? Tupigwe, tuibiwe hela, viatu wachukue. Kweli?
Bana huyu
Sio sawa.
Bana, huyu alikuwa ni Jesca Manji akielezea hisia zake kwa kile kichwa ambacho kilikuwa kimetokea uwanjani. Nimekutana na kigelegele hapa.
Inawezekana hapa. Kama ilikuwa inawezekana ninge.